Uya ni aje ni aje, welcome back to PERMIAN TV. Like, subscribe, comment and share. Makamanda nowadays wako top mbaya. Nilimake video nikiwa show vile walianza hadi place yenye wamefika. Yeah, make sure umeipitia. Actually nimemake vida kadhaa kuwahusu. Yeah, Makamanda wako na bangers na ilikuwa a wise decision kumake song na kina Kaa La Moto. Yeah, cause hao ni legends kwa hip hop ya Coast. But sasa management ya Makamanda imeanza kuflop. Management ya Makamanda naelewa wanaangalia pesa ili wafanye makolabo ya, na naelewa ni biashara pia, but a lot of visibility huwa ina cause brand dilution. Makamanda wamefosiwa kufanya a lot of collabos cause wamekanjwa. Wako na collabo na Yama Boys, very unnecessary. Yeah, unajua hao Yama Boys wananunuanga collabos tu na hawapenyi. Wako na collabo mingi hadi na Scar, hadi na AJ. Yeah, kazi yao ni kubuy makolabo. Yeah, Makamanda pia wako na collabo na Mtemi Africa, collabo kama mbili. Yeah, wako na ngoma na Source Frequency. Yeah, hao wasanii wote wanadandia wave ya Makamanda. Hizo kolabo zina sound forced cause hakuna chemistry, ni madoo tu. Yeah, pia nacheki X-Ray na Joefes wamedandia wave ya Makamanda. Wako na ngoma na Makamanda inaitwa Chapa Ilale. Hadi Joefes anatry kusound kama Makamanda, anatry kusound kama wasee wa Coast. Yeah, Makamanda washapenya hadi na hii. Hakuna haja ya kufanya kolabo na X-Ray wakiwa na kina Joefes. Wangetafuta hata kina Toxic kama 34 Brick, The New Wave. Yeah, lakini naelewa pia pesa inabonga. Kina Mtemi, Yama Boys wakitoa kichele, kolabo inatembea. Na by the Mtemi ni msanii mfiti, but hawa Yamas Boys kazi yao ni kubuy makolabo. Lakini X-Ray na Joefes na Makamanda hata i make sense. Unajua wave ya Gengetone iliisha, so hata hatuhitaji hiyo wave ikiblend in na Makamanda. Yeah, na talking of Gengetone, nakumbuka Mosiria aliokolea Madoxx akampeleka rehab. Sasa nacheki ati wanatry kumrudisha kwa scene. Wameseti Madoxx, Mosiria na Timmy Tdat kwa ngoma moja inaitwa Type C. Na kuongea ukweli, hiyo ngoma haiendi mahali. Wave ya Madoxx iliisha, apelekwe rehab, then after that kama anataka kuchange achange, kina Mosiria wamtafutie mboka. Music ikuwe for fun, but comeback ya Gengetone 2026 haiwezi bana. Yeah, anyway, nimerant sana. Niliwashow nimerudisha segment yangu ya kupromote upcoming artist. Yeah, ukini DM hapo kwa IG @permian_tv, nita react to your music, tukibonga, upromote the channel. Yeah, then tuimarket. At least ni kuplug kwa hii audience yangu kidogo. Yeah, tuone itakuwaje manze. By that hata si charge do mob. Kuna wasee kadhaa wameni DM hapo kwa gram. Yeah, tunapiga biz kidogo kidogo. Yeah, episode ya leo iko sponsored na msanii anaitwa School Kid. Yeah, na msanii mwingine hapo anaitwa Paul Venka. Ni singers. Yeah, pia nilipromote School Kid kwa the last episode. Yeah, na pia kwa hii episode bado kuna ngoma nataka muende msikize. Ngoma yenyewe walifanya na msanii anaitwa Paul Venka. Yeah, ngoma inaitwa Maulana. Production iko best, instrumental nini nini. Yeah, pia topic. Yeah, huyo boys anaitwa Paul Venka, ako na vibe ya rapper na anadeliver akianza kwa verse. Yeah, pia chorus iko best. Ngoma yenyewe ni about life, motivation, pesa, nini nini. Rhyme iko fiti. Yeah, hii siwezi wa explainia further. Nitawapinia link kwa comment section. Mwende muisikize manze. Yeah, ukitaka ni react to your music, DM hapo kwa Instagram. Yeah, tubonge manze. Otherwise ni hayo tu kwa sasa manze. Like, subscribe, comment and share. Tupatane kwa the next video. We out.